Ndugu zangu wa Tanzania, asanteni sana jamani kwa pole zenu, nimeziona. Nimeona ambavyo simu mnanipigia nyingi, watu wa media mkitaka kujua kilichotokea ni nini. Kwa kifupi kilichonitokea ni kwamba vitu vimeibiwa kama mnavyoona, lakini ashukuriwe Mungu, hata waizi nao walijua kitu cha ulinzi pekee cha kuniachia ni hiki. Wamebeba kila kitu, Biblia wameitoa wakaja wakaiweka hapa. Kwa hiyo niseme tu kama neno lilivyosema, maadui watakujilia kwa njia moja, lakini watapigwa watawanyike kwa njia saba. Kwa hiyo Bwana ndo atawatawanya. Naishukuru sana rafiki zangu makomedian kwa pole zenu. Asante pia Steve Mweusi amenitumia shilingi 500,000. Huu ni upendo wa ajabu sana, hata sishei naye tumbo moja, yaani ni mtu tu baki tumekutana naye hapa mjini. Nikushukuru kwa upendo huu. Asante kila mtu ambaye unajaribu kunipa pole. Kama mnavyoona hapa wametoa hivi. Sasa siwezi nikawaambia kila kitu gharama, nitakuwa kama nawadekea, ila kwa kweli wameniweza. Walitoboa hapa maadui. Maadui shetani alivyowatumia usiku wa manane, wameacha kulala wakaja wakatoboa hapa. Unaona nia yao, unaona wakatoa hizi. Ina maana utaendesha gari huoni nyuma maadui. Ina maana hata kama nikitoka na hili gari lingekuwa linatembea ningesababisha matatizo. Lakini ukija huku mbele, huku ndo wameacha. Ina maana gari halina macho. Sijui unanielewa vizuri. Hata nitawafungulia, yani kote huku wametoa kila kitu. Kwa hiyo niwashukuru sana comedian, asanteni sana watu wote ambao mnanipa pole. Lishukuriwe neno limebaki, ndio linalosimama. Vitu vyote vitapita, ili ndio mlinzi. Mimi niwaombee tu vijana wenzangu, kama watu mnavyo comment kwamba walikosa ni njaa, lakini sasa njaa unaiba taa ni chakula. Kama ulikuwa na shida ni njaa, hii ndio muibie mwenzio. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu hata kwa hili ambalo limenitokea mimi, kuna wengine wanawatokea makubwa, wanaingia ndani, wanafanya uhalifu, wanaua watu, lakini mimi wamechukua vyuma tu, ni vya kupita hivi. Na roho inauma, lakini sasa huwezi kudeka, utakuwa kama lijinga kama nianze kulia, ila wamebeba kila kitu, wameiba hela, wameiba vitambulisho, kadi za benki zote zimepotea. Sukari hapo. Hata busu leo halina nguvu. Haya, wahalifu nyie mlioiba gari, wahalifu wakubwa. Hata wakamata malaika Gabrieli awacharange. Na hii habari ishughuliwe bado, Kilasa amesafiri. Akijua mama anakuja hapa. Maana hii ni zaidi ya kupanja ufyete. Lazima aje da aone naendeleeje. Gari wamejamaliza hata kulifungia maombi. Kweli mkajaje mkaniibie. Vijana kama nyinyi. Lakini afu siku ya kufa, wewe jirani yangu mbona gari lako hawajabeba? La mwenzangu hili hapa. Jamani mkaona tu hili. La mzaliwa wa kwanza lango.
Ah, kweli.
Mmeiba gari la lango.
Gari la.
Haya.
Da.